Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema faida ya majaribu. Faida ya majaribu. Kuna watu wengi ambao wameokoka, lakini mara nyingi wanapopita kwenye majaribu mbalimbali, wanapopita kwenye mitihani mbalimbali, unawakuta wakilalamika, unakuta wakinung'unika. Na wakati mwingine wanaanza kujiuliza maswali ya kitoto, Mungu uko wapi? Kama Mungu upo, kwa nini haya yananipata? Kwa nini haya yananipata? Ni swali hilo hilo ambayo Gideon alijiuliza wakati malaika alivyomtokea. Malaika anamwambia kwamba inuka ewe shujaa. Gideon alianza kujiuliza maswali ya kitoto, akaanza kusema kwamba kama Mungu kweli uko pamoja na mimi, kwa nini haya yananipata? Kwa nini haya yananipata? Kwa nini mitihani hii ya maisha yananipata? Kwa nini napita kwenye hii dhiki? Kama kweli Mungu uko pamoja na sisi. Na wakati mwingine tunajisahau, tunafikiri kwamba Mungu anatawala kila kitu. Ni kweli Mungu anaweza kutawala kila kitu, lakini tuna jukumu la kufanya sisi kama wanadamu. Tuna nafasi yetu ya kufanya sisi kama wanadamu ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Na wakati mwingine lazima tujue kwamba Yesu mwenyewe alipokuwepo duniani alisema kwamba duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yohana 16:33. Sema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kumbuka Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100%. Alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa. Alipitia mitihani kama sisi tunavyopitia mitihani, lakini alishinda. Na alikuwa anawaambia wanafunzi in advance, kwamba mjue kwamba hapa duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Madam tupo hapa duniani, lazima kuna wakati ambapo tuna imani yetu lazima ipimwe. Imani yetu lazima ipimwe. Imani yetu lazima ipimwe. Sasa tusome kwenye Yakobo wa kwanza 2 mpaka 4. Yakobo wa kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa Yakobo anaandika waraka huu kwa watu wote. Anasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Yakobo hatuambii kwamba tunung'unike wakati tunapopitia majaribu. Yakobo hajatuambia kwamba tulalamike tunapopita kwenye majaribu. Anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu. Ni furaha tupu. Nafikiri ninaongea na mtu ambaye anajua Kiswahili. Furaha tupu manake haijachangamana na kitu chochote kile. Furaha tupu tunapoangukia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni, kwa tafsiri nyingine, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopita kwenye dhiki mbalimbali, mnapopita kwenye mitihani mbalimbali ya maisha. Hesabuni kuwa ni furaha tupu. Hesabuni kuwa ni furaha tupu. Unapopita kwenye majaribu, usijiulize maswali ya kitoto kama Mungu uko wapi? Kama kweli Mungu uko pamoja na mimi, kwa nini haya yananipata? Biblia imeweka wazi. Neno la Mungu limeweka wazi. Kwa kuwa maana imewekwa wazi kuwa madam tuko hapa duniani lazima tutapita kwenye majaribu tu. Imani yetu lazima ipimwe. Kwa Yakobo alikuwa anawaambia, anaandika waraka kwa watu wote, anasema kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mkipitia kwenye majaribu mbalimbali. Sasa hawezi akasema kwamba tuhesabu kuwa ni furaha tupu kama hakuna faida ya hayo majaribu. Maanake hiyo mitihani tunayoipitia kwenye maisha yetu ina faida. Na kwa bahati nzuri hakuna kitu chochote kile ambacho kina ubaya 100%. Kila kitu chini ya jua kina pande mbili. Kina pande ya ubaya, kina pande pia ya uzuri. Kama ilivyo shilingi, shilingi ina pande mbili. Ina pande mbili. Haijalishi hilo jambo unalopitia wakati mwingine ni baya namna gani kwa maana ya kibinadamu, lakini kuna upande wake wa pili ambao una uzuri. Hakuna kitu ambacho ni kibaya asilimia zote, hakuna. Kila kitu kina faida na hasara, kina faida zake na hasara zake pia. Kila kitu chini ya jua. Chini ya jua. Kwa Yakobo anawaambia hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Inawezekana Watu walikuwa wanalalamika wanavyopitia kwenye majaribu. Kumbuka kwamba kanisa la awali lilipita kwenye majaribu mengi sana. Imani zao zilipimwa kwa maeneo tofauti tofauti, lakini walisimama. Walio wengi walisimama, hawakuikana imani yao, hawakuikana imani yao, hakuikana imani yao, walisimama. Wewe kama unamwamini Mungu, wewe kama unamwamini Mungu, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama katika eneo lolote lile, chochote unachokiamini lazima kipimwe. Sasa faida kubwa ya kwanza ya majaribu, kwa majaribu ni fursa ya kuwaonyesha watu kuwa Mungu yupo. Majaribu ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Hakuna namna ambavyo tunaweza kujua kwamba Mungu yupo tusipopitia kwenye majaribu. Hakuna namna ambavyo tunaweza kujua kwamba Mungu anaponya tusipougua. Je, nasema kwamba lazima tuugue? Sisemi kwamba lazima tuugue. Ninachozungumza kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza kujua kwamba Mungu yupo pasipo majaribu. Watu wengi ambao wanashuhudia kanisani ni watu ambao walipita kwenye wakati mgumu, watu ambao walipita kwenye dhiki, lakini Mungu akaingilia kati. Akaingilia kati. Kwa jaribu ambayo majaribu ambayo tunayapitia ndiyo ambayo yanakuja na yanatuonyesha kwamba Mungu yupo. Na hata watu wanaotuzunguka hawezi kujua kwamba Mungu yupo kama tusipopitia kwenye majaribu. Lazima tujaribiwe, alafu tusimame katika imani, alafu tuibuke tukiwa ni washindi, alafu watu wajue, waseme kwamba kweli Mungu yupo. Kweli Mungu yupo. Pasipo majaribu hakuna namna ambavyo watu watajua kwamba Mungu yupo. Unawezaje kujua kwamba Mungu anaweza kuwainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu kama usipopita kwenye wakati wa umaskini? Watu wapate kusimulia kwamba huyu mtu alikuwa hivi na sasa Mungu amemuinua, amemweka hapa. Amemweka hapa. Ili watu wajue, ili sisi tujue kwamba Mungu yupo. Lazima mambo ambayo hayawezekani kibinadamu yawezekane, alafu watu wajue kwamba kwa hili lililotokea ni Mungu mwenyewe alisimama na wala sio mwanadamu. Na wala sio mwanadamu. Na wala sio mwanadamu. Kulikuwa na ushuhuda wa profesa moja, alikuwepo profesa moja maarufu sana pale Muhimbili, ambayo sina uhakika sana kama bado mzima sasa. Alikuwa ameokoka. Kuna binti ambaye tumbo la uzazi liliondolewa. Tumbo la uzazi liliondolewa, lakini akamwambia kwamba utazaa watoto, na alienda kuzaa watoto. Alienda kuzaa watoto. Tumbo la uzazi, kumbuka kwamba tumbo la uzazi limeondolewa, lakini alikuja kuzaa mtoto. Nasema kwamba kuna faida kubwa ya majaribu. Majaribu ni fursa ya kutuonyesha, ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Majaribu ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Kwa kila unapopitia kwenye jaribu, kila unapopitia kwenye mtihani, simama imara katika imani. Vipige vita vizuri vya imani ili watu wajue ya kwamba Mungu yupo. Maana utakaposimama kwenye imani, imani haitakuangusha, utaibuka ukiwa ni mshindi na watu watajua kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Unataka kuwaonyesha kwamba watu Mungu yupo? Lazima usimame kwenye ile jaribu ambayo unapitia. Acha kunungunika, acha kulalamika. Hebu lichukulie hilo unalolipitia kama ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Hebu chukulia huo mtihani unaopitia kwamba ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Hebu chukulia hiyo dhiki ambayo unapitia ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Kwa faida kubwa ya kwanza ya majaribu ni kwamba ni fursa ya kuwaonyesha watu kuwa Mungu yupo. Mungu yupo. Watu wote waliofanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, imani zao zilipimwa. Walipita kwenye mitihani mbalimbali wakaishinda, wakaenda hatua nyingine. Wakaenda hatua nyingine. Lakini pia majaribu yanatuimarisha. Yanatuimarisha. Majaribu yanatuimarisha. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuimarika katika huduma zetu, katika maisha haya pasipo kupitia majaribu.
Pasipo kupitia majaribu. Lazima tupitie majaribu, na hayo majaribu tutakapostahimili, tunaenda hatua nyingine kiimani, lakini pia tunaenda hatua nyingine kimaisha ya kawaida tu, tunaenda hatua nyingine. Kwa majaribu yanatuimarisha, yanatuimarisha, yanatufanya tuwe imara, yanatufanya tuwe imara, tuwe imara. Hakuna mtu ambaye hajawahi jaribiwa ambaye tunasema kwamba huyo ni rahisi tu kama akipitia kwenye mtihani kidogo tu kuanguka. Lakini watu ambao walimpitia kwenye mitihani mbalimbali ni watu ambao imani yao imesimama. Imani yetu inaimarishwa kwa majaribu. Imani yetu inaimarishwa kwa majaribu tunapitia. Kwa majaribu yanatuimarisha, yanatutengenezea uvumilivu. Huwezi kusema kwamba wewe ni mvumilivu wakati hujawahi vumilia kitu chochote kile. Kila ulipojaribiwa tu ulikata tamaa. Kila ulipojaribiwa tu ulirudi nyuma. Urudi nyuma. Kwa huwezi ukatushawishi kwamba wewe ni mvumilivu kama hujawahi vumilia kitu chochote kile. Wewe ukijaribiwa tu siku mbili umekwisha kata tamaa, tutasemeje kwamba wewe ni mvumilivu? Wanaoitwa wavumilivu ni wale ambao wanasimama wanapojaribiwa, wanasonga mbele, hawakati tamaa. Hawakati tamaa. Kwa majaribu, faida ya pili ya majaribu ni kwamba yanatuimarisha, yanatutengenezea uvumilivu. Yanatutengenezea uvumilivu. Lakini pia majaribu yanatunoa, yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Na ndio maana Paulo, na ndio maana Yakobo akasema hesabuni kuwa ni furaha tupu. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkipitia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu. Kwa majaribu yanatunoa, majaribu yanatuimarisha. Hakuna kitu cha kujifunza kwa mtu ambaye hajawahi jaribiwa. Hakuna kitu cha kujifunza kwa mtu ambaye imani yake hajawahi pima. Hakuna kitabu chochote ambacho mimi ninaweza kusoma ambacho kinaelezea mafanikio tu. Lazima kieleze na upande mwingine wa shilingi. Lazima kieleze na upande mwingine. Kwa hiyo majaribu yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Tuwe wazuri zaidi. Kwenye Petro wa kwanza 1:6-8. Petro, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote 1:6-8 inazungumzia habari ya dhahabu, kwamba kujaribiwa kwa imani yetu. Anazungumzia habari ya kujaribiwa kwa imani yetu ambayo ni bora kuliko hata dhahabu. Sema kwamba dhahabu inapopita kwenye moto huwa inang'ara zaidi. Na vivyo hivyo na sisi tunapopita kwenye moto, tunapopita kwenye majaribu mbalimbali, tunapopita kwenye dhiki mbalimbali, tunakuwa wazuri zaidi, tunakuwa wazuri zaidi. Je, unataka kuwa mzuri zaidi? Furahia majaribu unayopitia, furahia mitihani unayopitia. Simama imara, usikate tamaa. Simama imara, usikate tamaa. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukutia nguvu, kwa ajili ya kukuwezesha wewe kusonga mbele. Maana Daudi anasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa kuna wakati ambapo tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini madam Mungu yuko pamoja na sisi kutuwezesha kushinda, kutuwezesha kusonga mbele, tunahitaji kusonga mbele. Tunahitaji kusonga mbele. Kwa majaribu yanatuimarisha, majaribu yanatunoa, yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Lakini pia faida nyingine ya tatu ya majaribu, majaribu yanatuweka kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Majaribu yanatuweka kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Kila tunapojaribiwa na tukasimama imara katika imani, basi tunajiweka kwenye nafasi ya kufanyika msaada kwa watu wengine. Kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto mbalimbali, wanapitia dhiki mbalimbali, wanahitaji mtu wa kuwatia moyo. Sasa ni yupi atakayewatia moyo? Ni yule ambaye alipita kwenye majaribu akasimama akashinda pekee ndio anayeweza kuwasaidia watu wengine wanaopitia changamoto kama ambazo yeye alipitia akashinda. Kwa hiyo mtu anayepitia kwenye majaribu mbalimbali, anapopitia kwenye mtihani mbalimbali, anapokutana na mtu ambaye aliwahi pita kwenye dhiki ya namna hiyo, anapokutana na mtu ambaye alipitia kwenye majaribu ya namna hiyo hiyo, lakini alisimama akashinda, kwa anaposhuhudiwa yule mtu anasimama anasonga mbele, kwamba kama Mandele alishinda, Alipita kwenye dhiki ambayo ninayopitia mimi, alipita kwenye mtihani ambao mimi ninaupitia akaushinda, basi na mimi nitaushinda. Watu wengi hawezi kuwasaidia watu wengine kwa sababu hawana cha kuwashauri. Kila alipopitia kwenye mtihani alikata tamaa. Kila alipopitia kwenye jaribu alikata tamaa. Kwa hana kitu cha kumshuhudia mtu yoyote yule. Hana kitu cha kumsaidia mtu yoyote yule. Mtu yoyote yule. Kwa tunaposimama, imani zetu zinapojaribiwa na sisi tukasimama imara, basi tunajiweka kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine wanaopita kwenye jaribu la namna hii, kwamba wewe usiogope, na mimi nilipita kwenye jaribu kama hili hili, nilisimama imara, nilimtegemea Mungu, na Mungu akanisaidia, Mungu akanivusha, Mungu akanivusha. Kwa yule mtu anatiwa moyo, anajua kwamba kama fulani alipita kwenye jaribu kama hili, Mungu akamsaidia, akaibuka akiwa ni mshindi, akaibuka akiwa ni mshindi, basi na yeye anapata moyo wa kusimama na kusimama imara, wa kusimama imara, wa kusimama imara. Kwa hiyo faida ya majaribu mojawapo ni inatuweka kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Watu wote ambao wanakata tamaa kiurahisi, watu wote ambao sio wavumilivu, hao watu hawezi kuwasaidia watu wengine. Hawezi kusaidia, atawasaidia nini wakati Mungu hajawahi msaidia kwenye eneo lolote? Hana ushuhuda yani. Hana ushuhuda. Nakumbuka Biblia inaendelea kusema kwamba, inaendelea kusema ile mstari wa inasema, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Maanake watu ambao hawapiti kwenye majaribu, kwa tafsiri nyingine ni kwamba sio wakamilifu. Kwa hiyo wewe kama hujawahi pita kwenye mitihani ya maisha, hujawahi pita kwenye majaribu ya maisha, wewe hujakamilika. Mtu yoyote aliyekamilika anapita kwenye mitihani mbalimbali, imani yake inapimwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na anaposhinda huyo mtu anakuwa mkamilifu. Anasema kwamba mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno, bila kupungukiwa na neno, bila kupungukiwa na neno. Hesabuni, kumbuka, narudia tena, anasema Paulo, Yakobo anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali, ni furaha tupu, ni furaha tupu. Tunakamilishwa kwa majaribu, kwa mitihani ambayo tunapitia. Mitihani tunayopitia inatufanya sisi tuwe wakamilifu, inatufanya sisi tuwe watimilifu, inafanya sisi tuwe watimilifu, inatufanya sisi tuwe watimilifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa sita inasema hivi: mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro naye anazungumzia habari ya kujaribiwa kwa imani yetu. Imani yetu lazima ijaribiwe. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 4:16 anasema, kwa hiyo tulegee, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa kuna wakati ambapo tutapita kwenye majaribu, tutapita kwenye mitihani na utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wako wa ndani utakuwa unafanywa upya siku kwa siku. Utafanya siku kwa siku. Na ukiendelea kusoma kule anasema kwa maana dhiki yetu ni nyepesi. Chochote unachopitia, jaribu lolote unalopitia, uwe na mtazamo huu. Dhiki yoyote unayopitia, ujue kwamba ni ya muda wa kitambo tu. Hakuna jaribu unalopitia ambalo ni la kudumu. Hakuna mtihani ambao unaopitia ambao ni wa kudumu. Kila jaribu unalopitia ni la muda wa kitambo tu, sio la kudumu. Sio la kudumu. Hali yoyote unayopitia sasa sio ya kudumu. Sio ya kudumu. Simama imara, songa mbele.
Acha kunung'unika, acha kulalamika, simama imara, songa mbele, utavuka salama, utashinda kwa jina la Yesu. Na kama ilivyosema kwamba kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, na kweli kwa msaada wa Bwana tunatenda makuu. Lakini pia kumbuka neno linasema kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Hatuhitaji kutikisika, maana Mungu yuko upande wetu ili kututetea, ili kutupigania. Na kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hatuna sababu yote ya kukata tamaa. Mungu kwa upande wetu, hatupimi kwa yale tunayopitia. Hatupimi kwa yale tunayopitia. Tunapita kwenye dhiki, tunapita kwenye majaribu, tunapita kwenye mitihani mbalimbali. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Paulo akasema kwenye Warumi 8:31, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mungu yuko upande wako, hakuna chochote kile kilichopo juu yetu. Hakuna chochote kilichopo juu yako. Utainuka ukiwa ni mshindi, na watu watasema kwamba mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu. Mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu. Mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya majaribu. Nimesema kwamba faida ya kwanza ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Ni fursa ya kuwaonyesha watu Mungu yupo. Kwa hiyo uwe na mtazamo huo kwamba kila unapopita kwenye jaribu uchukulie ile kwamba ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Lakini majaribu pia yanatuimarisha, yanatutengenezea uvumilivu. Huwezi ukasema kwamba wewe ni mvumilivu wakati hujawahi vumilia kitu chochote kile. Kile ulipopita kwenye hili ulikata tamaa. Lakini pia majaribu yanatunoa, yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Yanatufanya tuwe wazuri zaidi. Kwa kila jaribu unalolipitia linakunoa, linakuimarisha, linakuimarisha na kufanya uwe mzuri zaidi. Lakini pia majaribu yanatuweka kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine, lakini ni pale tu tunaposhinda, sio tunapokata tamaa, tunaposhinda. Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili endelee kusikia mafundisho ambayo ninaposti kwenye YouTube. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Kumbuka, hesabu kuwa ni furaha tupu ukiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabu kuwa ni furaha tupu. Usilalamike unapopita kwenye majaribu, usinung'unike.